Familia zenu ambao mnasherehekea siku hii adhimu ya Eid al-Fitri. Nikutakie Idi njema, lakini tuko nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, haina kupoa haina kuboa. Siku ya leo Simba Sports ana sherehe mbili, ni sikukuu ya Idi, lakini anamkaribisha Wydad Casablanca kutoka kule Morocco hapa Benjamin Mkapa. Sherehe itafana kwa upande wa Simba, biriani litaliwa nyumbani, lakini je, uwanjani itakuwaje? Ahmed Ally alizungumza na wakina mama hapo jana, lakini leo tuko hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Baby Mary atueleze tu kila ambacho wanatarajia kwenye mchezo wa dabi. Aliongea akasema ni mbili tu, hatimaye zilitimia. Leo anatuambiaje? Idi Mubaraka Baby Mary.
Ali Mfoidhina.
Vipi, kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yamebadilika sasa hivi
sana, mambo yamebadilika. Yaani kwanza tunashukuru Mungu, ndugu zetu mlikuwa kwenye mfungo, leo hii mmemaliza, tunasherehekea Idi. Lakini pia tunasherehekea Idi tukiwa na mechi kubwa sana. Mechi ambayo ni ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, Simba Sports Club dhidi ya Wydad. Kwa hiyo ni furaha nyingine pia, ni kama sikukuu yenye sherehe mbili. Sherehe ya kwanza tunaimaliza majumbani, sherehe ya pili inafanyika Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni jambo la kufarijika na kufurahi kwa siku hii ya leo.
Muda mrefu ulikuwa ukiwa shabiki wa Simba na umeishuhudia Simba ikifanya mabalaa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Unaamini zile siku ambazo Simba ilikuwa haitarajiwi kufanya vizuri, pengine leo ikajirudia?
Mimi naamini haitojirudia kwa sababu Simba ina historia ya kufanya vizuri katika mechi nyingi. Halafu kingine, leo tunakutana na klabu kubwa Afrika. Yaani klabu ambayo ukilinganisha ni kama unakutana na Barcelona, Real Madrid, ndio mipira wanaocheza Wydad. Kwa hiyo leo hii Simba inakutana na timu ya kitofauti. Hatukatai kuwa Wydad ni wakubwa na wametuzidi vitu vingi, lakini yote kwa yote tunahitaji heshima yetu katika uwanja wa nyumbani. Tulitoka katika hatua makundi, tumefuzu robo finali. Mwanzoni tulisuasua, lakini mwishoni tulionyesha ule moto. Kwa hata leo katika hatua ya robo finali kwenda nusu finali tunahitaji kuonyesha moto mkubwa, kwa sababu advantage yetu kubwa iko leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Matokeo yetu ya leo ndio yataamua sisi tuende au tubaki. Kwa hiyo matarajio yetu ni makubwa na tunakiamini kikosi, tunawaamini walimu wetu, wachezaji wetu, benchi zima la ufundi kwa ujumla. Naamini leo mpaka Father Onyango atakuwa kwenye kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo matarajio ni kushinda goli nyingi zisizopungua 4. Yaani ikitokea tumeshinda chini ya 4 zisiwe zaidi ya pungufu ya chini ya 3. Ndio matarajio yetu kwa siku hii ya leo, kwa sababu naamini maandalizi ni makubwa. Semaji letu amemaliza kwa upande wa nje ya uwanja. Kwa upande wetu sisi mashabiki, kazi ilobaki ni kwenye wachezaji wetu, kwa sababu mwalimu naye kazi yake inaishia nje ya uwanja. Wao ndio waamuzi wa kuamua kwamba matokeo yaweje siku hii ya leo. Kwa hiyo dua zetu kubwa ziko kwa wachezaji. Waende kupambana, wapambane kwa ajili ya Simba, wapambane kwa ajili ya mashabiki na viongozi wote kwa ujumla. Kiukweli tunawategemea. Tunahitaji nusu finali, hatuhitaji kuishia hapa. Sawa, Wydad ni wakubwa, Wydad timu nzuri kwenye Afrika. Na pili, ukiacha yote kabisa, ni bingwa mtetezi wa kombe hili. Kwa hiyo pia ni historia nyingine anayo. Kwa hiyo tunaenda kukutana na timu kigogo Afrika, timu yenye kila kitu, lakini pale ndo tunaenda kudhihirisha ukubwa wetu wana Simba kwa upande gani.
Ni kama historia zinaendelea kuandikwa, mnakutana na vilabu vikubwa wenye historia mbalimbali. Miaka takriban 20 iliyopita, kama sijakosea au 10, Simba ilishia kucheza na Zamalek. Ahmed amezungumza pia na wale wachezaji ambao walicheza mechi hiyo hapa Benjamin Mkapa, kile ambacho walikifanya, historia inazidi kujirudia. Simba ni ya namna gani hivi karibuni? Vilabu vikubwa mnacheza navyo. Ni kama hii mechi pia inatazamwa, anayecheza na bingwa mtetezi Champions League ni nani? Simba kutokea wapi Tanzania, wapi Benjamin Mkapa?
Yes, ndo kama nilivyotangulia kusema, Simba ishavuka tena kwenye vile viwango. Mashindano mengi ya klabu bingwa Afrika tunakutana na timu kubwa. Na hata ukiacha miaka hiyo iliyopita mpaka miaka hiyo ilicheza na Zamalek, lakini leo pia tunacheza na Wydad, lakini tunakutanaga na vilabu kama Al Ahly, pia ni vilabu vikubwa kuvizungumzia hapa Tanzania. AS Vita Club ni vilabu ambavyo hata kwa msimu huu unaona vingi vilisuasua. Nikikumbuka mechi ya mwisho ya Al Ahly na Al Hilal ya kufuzu katika hatua ya robo finali, ilikuwa ni mechi ya mwisho ya kuamua matokeo. Al Ahly bado alikuwa hajavuka, lakini tulitarajia hapo huku awali miaka ya nyuma kidogo natarajia timu kama zile mpaka mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu washafuzu, yani washafuzu, lakini mwisho wa siku wanaenda mpaka mechi ya sita. Kwamba sasa mpira umebadilika, Simba imekuja kivingine na imekuja kitofauti. Na ndio maana hata siku hii ya leo tunakutana na Wydad. Ile Wydad tunaizungumzia kama timu nzuri na kubwa barani Afrika, lakini haiturudishi nyuma kwamba Simba yetu haina kiwango cha kucheza na Wydad. Simba yetu ina kiwango na ishafikia hatua hiyo, na ndio maana unaona takriban miaka mitatu Mfululizo. Tunaingia katika hatua robo finali kwa mfululizo, lakini pia tunashindana na vilabu vikubwa na katika uwanja wetu wa nyumbani tunapata matokeo. Kwa hiyo hata siku hii ya leo ndo matarajio yetu makubwa. Tunahitaji matokeo, sio matokeo ya pointi 3. Tunahitaji matokeo yenye magoli mengi. Yaani magoli hapa sisi ndo watakao tubeba, kwa sababu tukienda away tunaamua tuende na mbinu gani. Advantage kubwa iko Benjamin Mkapa, na advantage hiyo leo iko chini ya mikono na miguu ya wachezaji na akili zao binafsi kwenye pichi ya Benjamin Mkapa. Mashabiki si kama mchezaji wa 12, mimi naamini kazi yetu tushaimaliza. Leo kitawaka hapo ndani, tutakuwa na surprise kubwa sana kwa leo kitawaka hapo ndani.
Yeah? Leo
Yaani tuna surprise kubwa sana.
Baby Mary anakuambia kitawaka jamani, wanataka kuonyesha mashabiki wa Wydad kwamba wao wakiwa Morocco na wao wako Benjamin Mkapa.
Yes, wao wakiwa sisi kwa Benjamin Mkapa, na surprise ya leo kwa timu Hamasa iliyoandaa ni kubwa sana. Kwa uwanja, yani hata ukiwa nje utasikia ndani kinazungumzwa nini, nyimbo gani inaimba, afu bendi gani inapiga. Semaji alikuwa live wiki nzima. Kwa hiyo hajatuangusha watu wa hamasa. Kilichobaki tu ni kujaza huu uwanja, mashabiki huko walipo, naamini mpaka sasa hivi tiketi bado zipo, wajitokeze kwa wingi kununua tiketi, waujaze uwanja. Tukisha ujaza uwanja, tukitikisa, yani ni kushangilia dakika 90, hakuna kukaa. Na leo tunaona hali ya hewa ni nzuri, hamna hata mvua kusema kwamba sijui kuna mvua kutuzuia sijui. Au sisi uwaga shida yetu, hatuna tabu na mvua wala jua. Kazi lazima ziendelee. Na mazoezi tulishafanya kwenye mvua. Kwa hiyo ni muendelezo tu kwamba leo hii ni kwenda kucheza mechi. Kikubwa dua tu. Mashabiki tujitokeze kwa wingi, wachezaji wetu wakapambane, tunaombea dua kila mmoja kwa nafasi yake. Na mimi tunaenda kutembeza samba luketo la kutosha hapo, pira biriani. Yaani tunamaliza biriani la nyumbani tunahamia Benjamin Mkapa. Alafu kinywaji tutamalizia usiku baada ya saa 12 jioni, jua linaenda kuzama. Simba shashinda goli 4-0 hapa Benjamin Mkapa. Yes.
Ali Salum once again.
Ya Ali Salum anarudi tena kwa wakati mwingine.
Kutoka mechi ya dabi imempa kujiamini, hata nyinyi mashabiki hamna.
Mimi naamini toka mechi ya EF Ali Salum ameonyesha kiwango cha hali ya juu. Na pia Ali Salum sio goalkeeper mbaya. Ni goalkeeper mzuri ambao anahitaji nafasi nyingi za mara kwa mara. Anapokuwa nje, mchezaji yoyote anapokuwa nje lazima fitness yake kidogo ipungue. Kwa hiyo Ali Salum kapewa mechi ya EF, kapewa mechi ya dabi, mechi kubwa Tanzania hapa. Ukizungumzia dabi ya Kariakoo ndio unazungumzia mechi pekee inayotazamwa kwa Afrika na dunia nzima kufuatiliwa. Alidaka. Lakini pia alionyesha kiwango cha hali ya juu, ni kwamba ni tayari kadri siku zinavyozidi kwenda anazidi kuimarika. Na leo hii tunamtegemea pia katika mechi ya Wydad. Kwa sababu moja, tunaamini beki zetu za nyuma itakuwa ni support kubwa ya kumweka goalkeeper katika hali ya usalama. Kwa hiyo Onyango yuko fiti, Kennedy yuko fiti, Shomari yuko fiti, Mohamed Hussein yuko fiti. Kwa hiyo naamini ule ukuta wote wa nyuma tayari uko fiti. Kwa hiyo Ali Salum hatakuwa na ile kazi kubwa sana ya kufanya nini? Ya kutumia nguvu kubwa. Na nafikiri pia wachezaji wa Wydad wengi pia ni warefu. Nafikiri hata yeye mwenyewe mwalimu atakuwa ashazungumza naye ni mbinu gani azitumie katika kuangalia ile mipira mingi iliyokufa na mipira ya kona, kwa sababu wale uaga magoli yao ni ya mipira iliyokufa na mipira ya kona ile, kwa sababu ya ule urefu wao kuutumia vizuri. Na tunavyojua Ali Salum sio goalkeeper wa muda mrefu sana wa kufanya mashindano kama haya makubwa. Lakini bado akili na matarajio yetu yapo kwake. Tuna imani kwamba hata leo hii anaenda kuendeleza clean sheet. Hii inaenda kuwa clean sheet ya 4 katika mechi za clean sheet ya 3 katika mechi zake mfululizo. Kwa hiyo kikubwa dua na yeye mwenyewe arelax. Mchezaji anatakiwa kwanza apokee, alafu atulie, asiwe katika pressure. Ametuchezea mechi ya dabi vizuri sana. Mimi naamini ile ndio ilikuwa mechi ya pressure. Huu ni muendelezo tu. Wydad ni wakubwa na pia mwenyewe anaenda kuandika historia, mechi ya kwanza kudaka katika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika akiwa na timu kubwa ya Simba Sports. Yaani ni dunia, kwa sababu Wydad ni bingwa mtetezi wa mashindano ya Champions League. Kwa pilau baadaye tuzame ndani. Yaani ukishaniona nishavaa shati ya unyunyu wangu nishapendeza. Njoo ofisini tukagonge mvinyo.
Na shida si Idi tutailia hapa bana. Tuna mechi zote tulikuwa hapa.
Limeisha hilo la Idi. Idi ya goli 4 hiyo. Hiyo Idi ya goli 4.
Idi ya goli 4.
Idi ya goli 4 hiyo leo.
Mmemsikia Baby Mary anakwambia ni Idi ya goli 4. Endelea kuenjoy Ayoma Media. Naitwa Zaina Mohamed, lakini kumbuka kule Nigeria yupo Nixon Bonbon. Bana, Nigeria watani zako kesho. Wape lolote, lakini Ayoma pia tupo kule.
Ya, mimi watani zangu nawatakia heri. Japo ile timu walibeza, lakini kipigo wanachoenda kutoka nacho kule sio cha kitoto.
Baby Mary unawatakia heri.
Nawatakia heri, lakini ile timu walicheka. Unajua siku ile zinatangazwa draw, niliona mimi nilikuwepo Dodoma, tulikuwa na Simba Queens Dodoma. Kwa hiyo nilikuwa kwenye TV nikaona Azam walikuwa live pale walikokuwa mfanyia tafrija yao Salamanda, wakawa na live studio. Kwa Kwa hiyo nikaona walipopewa ile timu walishangilia sana. Naamini kwamba waliona matokeo kwamba kuna kipigo fulani kinaenda kutoka away. Lakini wajitahidi, sisi wote ni Watanzania, tunatakiana heri, na ukizingatia leo ni sikukuu, kesho ni Idi Pili, wenyewe wanacheza katika sikukuu ya pili. Wacha kwanza bingwa tufanye ya kwetu, alafu kesho tutazungumza nao.
Shukrani sana.
Thank you.